Gani? Hakuna cha Roman Catholic, hakuna cha KKT, hakuna cha EAGT, hakuna cha Pentecosti. Neema ya Bwana imefunuliwa, wote waokoke kwa jina la Yesu. Lazima tuwahubiri Injili, lazima tuwafundishe waje kwa Yesu, wamjue Mungu aliye hai. Lakini kama na matendo mabaya hawatakufuata. Wengine tayari wameanza kuogopa, pastor anataka kunifuata mimi. Haleluya. Piga makofi namna hii ya juu, ya juu, ya juu, ya juu. Haleluya. Umenielewa? Hawa watu tunatakiwa tuwafundishe, tuwalete kwa nani? Neema ya Mungu imefunulia ambayo inaokoa watu. Sasa wote ni wakina nani? Kwani amesema ngedere? Si binadamu. Bwana asifiwe. Binadamu ambaye anaitwa mwana anatakiwa aokolewe. Haijalishi yuko dhambi, haijalishi ni mchawi, mwambie habari za Yesu. Uchawi usikusumbue. Ndio maana juzi niliwaambia watu kuna maombi mengine anatakiwa ubadilishe tu. Ukiona mchawi yuko jirani na kuroga kila siku, hata ukiomba haitoki. Mwambie tu Yesu, asante kwa kuwa umemuumba huyu mchawi. Mimi nakushukuru. Sinaye mtumishi wako. Alafu utaona kama atakuroga tena. Mimi na imani hiyo. Muulize mke wangu, siku moja amekuja bundi, yuko kwenye nguzo, mkawa anasema toka kwa jina Yesu. Shida. Nikamwambia mama, hey, utachoka, kalale. Huyu acha tuimbie tenzi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Neema ya Mungu yatosha kwa sababu imetufunika. Ukiona mambo yamejifunua, ujue hayawezi kukupata kama watu. Piga Yesu makofi mengi mengi. Ujue neema ya Mungu imekufunika. Sasa unaanza shindwe, shindwe, kitu umekiona shindwe. Jamani, series umeiona ichome tu. Naipiga kwa jina. Si umeshaiona? Unapiga nini tena? Choma moto, mwambie neema ya Mungu inatulinda. Haleluya. Neema ya Mungu inafunika watoto wangu. Neema ya Mungu iko pamoja na mimi. Sijui kama mtu ananielewa hapa hiyo neema ya Mungu. Yaani ukiwa nayo utakuwa na ujasiri mwanangu. Hauna wasiwasi. Kabla waimba tenzi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ukichoka utaondoka. Nikasikia tu, we, kashaondoka. Kaambia mke wangu vipi, yuko wapi? Hayupo. Haya, ungeendelea kukemea. Mngeanza kubishana, toka sitoki, toka sitoki, toka sitoki. Bwana asifiwe. Sema neema ya Mungu ya kwa wanadamu wote iko hapa na iwe ndani yangu sasa. Sema napokea hiyo neema, chuoni nikapate kibali, kwa mataifa nikapate kibali, kwenye biashara ukapate kibali, kwenye ndoa yako ukapate kibali, kazini ukapate kibali, kwenye uimbaji ukapate kibali. Haleluya. Popote utakapokuwa ukapate kibali. Leo nataka tuombe hiyo neema utoke nayo hapa kwa jina la Yesu. Asikudharau mtu Bwana. Haleluya. Aone mafuta mabichi ndani yako, aone uweza kwa jina la Yesu, aone uponyaji na utisho. Jana nimeenda mahali fulani nikawakuta mafundi wanaotengeneza vyombo hivi. Sasa nilikuwa na redio yangu nilimpa mke wangu siku nyingi, sasa naye akaitupia huko. Kumbe kwa hapo akina Deriki wanakanyagia juu. Bwana asifiwe. Sasa nikasema huyu mke wangu hajui hii neema. Hii nilinunua mimi gharama. Ngoja niichukue mimi niipeleke wapi? Kwao. Sasa nimeenda kwa wale mafundi. Wakaanza kusema, "Pastor umekuja. Mbona hujavaa kora?" Bwana asifiwe. Nikamwambia jamani, kwa kila saa nivae tu. Bwana asifiwe. Mbona trafiki wanavaa? Nikamwambia sawa, kama kuna tukio la kitaifa la wapi, lazima na mimi niingie kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakaanza kuniuliza maswali. Sasa mbona iko hivi? Mbona iko hivi? Nikamwambia kila mtumishi amepewa neema ya kwake. Mimi msinifananishe na fulani, na mimi ni mwingine. Sema huyu mtumishi tumwache bana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbe walitaka waniingize kwenye mtego fulani. Nikaambia neema ya Mungu iwafungue mjue na maandiko. Ukijua maandiko neema ya Mungu itakaa ndani yako. Lakini kama hujui utababaishwa na watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikamwambia fanyeni kazi yangu kwanza, ishe hiyo kazi. Wakaifanya kwa haraka. Wakaniambia nenda tu mchungaji, wala haina shida. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Ukiwa na neema kila mahali utapata kibali. Haleluya. Ukiwa na neema utapata nini? Kibali. Juzi alitokea mjumbe bwana pale kwetu. Bwana asifiwe. Kuna zile namba zimepewa na nyie, namba za nyumba. Zimepewa namba? Nani hana namba? Hujapewa mama bado? Oh.
Neema ya Mungu leo kuanzia kesho wakupe kwa jina la Yesu. Haleluya. Neema ya Mungu vikote huko zimebandikwa kwa jina la Yesu. Tunamkamata nao mjumbe huko. Neema ya Mungu ije wakupe namba yako ya nyumba kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa ilifika ile mjumbe kaja. Naambia wewe, namba ya nyumba yangu iko wapi? Maana miezi sasa imepita. Kwa nini utoe? Wewe mtumishi, tatizo unapiga kelele, si tunakuogopa, hujatoa hela. Kaambia unataka hela hii hapa, nataka kesho namba iwe hapa. Hii ameenda tu pa, kesho narudi, watoto wako wanaambia baba, namba hii hapa, nikawe nyumba zingine hamna. Unanielewa anachosema? Unanielewa anachosema? Wakaanza kulomba, yaani wewe mjumbe unapendelea.